Neno tawfiq ni neno ambalo lina haki ya kulitambua vizuri zaidi, kwa sababu watu wengi hawajawafikishwa na wengi wamewafikishwa. Allah tabaraka wa taala katika makadirio yake huwa anamuwafikisha mtu kwa sababu, na huwa anaondosha taufiki yake kwa mtu kwa sababu fulani fulani. Taufiki, wanachuoni mbalimbali wametunga vitabu. Kwa mfano kama kitabu hiki hapa Umdatul Ahkam, mwanachuoni katika misamiati yake ambayo ameiweka katika kitabu hiki, huja ukakuta chini akakuwekewa billahi tawfiq, kwamba kwa Mwenyezi Mungu ndo tunatarajia taufiki yake. Lakini mtu huja akawa amefanya madhambi mengi, akiacha kufanya madhambi akawa mtu mwema, watu wanasema yule amewafikishwa, amepata taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ni nini tawfiq? Tukiangalia maneno ya Sheikh Muhammad An-Nawawi Ash-Shafi'i fi kitabihi al-musamma Bahjatul Wasaili bi Sharh al-Masail, yeye anasema fi'lul khairati wa tarkil muharramat. Tawfiqi ni kuacha, ni kufanya kheri na kuacha mambo ya haramu. Fi'lul khairati wa tarkul muharramat. Lakini akawa yustafsilu at-tarjama, akawa anaendelea kuipanua maana yake, akasema i'anatullahi subhanahu wa ta'ala, ni msaada wa Mwenyezi Mungu, liabdihi, kwa mja wake, lisuhulati fi'li ta'ati wa ijtinabi almanhiyat, ambao unamfanya awe mwepesi katika kufanya kheri na kujiepusha na makatazo. Ndugu zangu katika imani, kwa nini watu wengi hawafiki daraja la tawfiq? Jawabu lake tunalipata katika maneno ya watu wa Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika tabi alladhi akhadha aluluma min afwahi sahaba, ambaye amechukua ilmu katika vifua vya masahaba ridwanullahi alayhim, anaitwa Yahya ibn Muadh, anasema inna Allaha aghlaqa abwaba at-tawfiq ala ba'dhi ibadihi bi sittati ashya, Mwenyezi Mungu anafunga mlango wa tawfiq kwa baadhi ya watu wake, waja wake, katika vitu sita. Kitu cha kwanza ambacho kinamfanya Allah tabaraka wa taala afunge mlango wa tawfiq, taallamu ilma wa lam ya'malu biilmihim, kwamba watu wakawa wameisoma ilmu lakini hawakuifanyia kazi ile ilmu yao. Na hili jambo ametutahadharisha sana Bwana Mtume, kad hadharana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema inna ashadda an-nasi adhaban yawm al-qiyama alimun lam yanfa'uhu Allahu biilmi, hakika mtu atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama ni mwanachuoni ambaye Mwenyezi Mungu hakumnufaisha kwa ile elimu yake. Lakini Bwana Mtume akasema tena, man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad min Allahi illa bu'da, mtu ambaye kila siku anazidi elimu lakini hakuzidi kwa Mwenyezi Mungu ukaribu au uongofu, basi anakuwa mbali sana na Allah tabaraka wa taala. Mwanachuoni mmoja wa kilugha yeye anasema fal ilmu bila amali kashajar bila thamar, elimu pasina matendo inakuwa mfano wa mti ambao hauna matunda. Fakullu man lam ya'mal biilmihi yalzamuhu an yaqula ma la ya'mal, mtu ambaye hafanyii kazi elimu yake itakuwa inamlazimu aseme kitu ambacho hakifanyii kazi au maneno ambayo anayosema hayafanyii kazi. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Lakini sababu ya pili ambayo inamfanya Allah tabaraka wa taala afunge mlango wa tawfiq kwa waja wake, akalu naima walam yashkuru lini'amihi. Anasema watu wamekula neema za Allah lakini hawakushukuru neema zake. Kwa nini Allah asifunge mlango wa tawfiq? Mwanadamu ana neema nyingi ambazo ameneemeshwa, na kawaida mwanadamu anapokuwa katika neema ndio hivyo anajisahau. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi, Masahu sharru fadhu du'ain arif. Kwa hiyo mwanadamu akiwa na neema mara nyingi anakuwa ni mtu wa kujisahau. Allah tabaraka wa taala anataka tushukuru kwa zile neema zake, na ndio maana waja wema ambao wameelewa, ilikuwa mtu anamsumbukia mwenzake asubuhi mapema tu, anakwenda kumuuliza kaifa alhal, kaifa asbahta, umeamka vipi? Au salafu saleh walikuwa wanaulizana. Kwa hiyo yule akijibu alhamdulillah, maana yake anashukuru neema ya kuamshwa vizuri. Lakini wewe ushawahi kufanya hivyo ndugu yangu katika imani? Kwa hiyo jambo zuri sana kutekeleza shukrani kwa Allah tabaraka wa taala, in shakartum la azidannakum. Tukizungumza katika shukrani, ukimshukuru Allah tabaraka wa taala, basi inahitajia umshukuru tena. Mmoja alisema wayahtaju ila alhamdi hamdala, yaani ukipata taufiki ya kusema alhamdulillah, basi neno hili nataka ulisemee tena alhamdulillah, ile alhamdulillah uisemee tena alhamdulillah. Kwa hiyo inawezekana ikawa kutwa mzima wewe alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sababu ya tatu ambayo inamfanya Allah tabaraka wa taala afunge mlango wa tawfiq, sahibu salihina walam yaktadu bi af'alihim liyakunu mithlahum, wamesubiana na watu wema lakini hawakuongozeka na vitendo vyao. Mtu ukiona upo na mtu mwema, muige vitendo vyake viwe vyako, jifananishe. Fatashabbahu, jifananisheni na watu wema. Wa illam takunu mithlahu, hata kama hamkufikia mfano wao. Inna tashabbuha bilkirami, inna tashabbuha birrijali falahu, hakika kujifananisha na watu wema kufahuru. Shekhe Al-Imamu Shafi'i siku moja alikuwa anasema uhibbu salihina walastu minhum, nawapenda watu wema lakini mimi si katika watu wema. Akafika mbali akasema akrahu man tijaratuhu almaasi, namchukia mtu ambaye biashara yake ni maasi, walau kunna sawaan fil bidhaa. Maneno mengi sana alisema. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo inamfanya Allah tabaraka wa taala afunge milango ya tawfik, na hiyo ndo sababu ya tatu. Abu Madiana alikuwa na beti zake ambazo watu wa Shadhil wanaziimba sana, wanasema maladhatul aishi illa suhbatul fuqara hum salatinu wasadatu wal umara la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Abu Madiana anasema hakuna ladha ya maisha isipokuwa kusubiana na watu wema. Alfuqara, kwa maana watu wema, hum salatinu, wao ndo masultani, wasadatu, na ndo mabwana, wal umara, na ndo viongozi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, milango ya taufiki iko mingi, lakini tumalizie huu mlango wa nne. Insha Allah tutakuja kumaliza milango miwili iliyobaki. Rabi'an min sababi ghalqi Allah subhanahu wa ta'ala abwab at-tawfiq. Wa nne katika milango ambayo inamfanya Allah afunge mlango wa tawfiq, dafanul amwata walam ya'tabiru, watu wanazikana lakini hawazingatii, hawapati mawaidha. Wakati Mtume anasema kafa bil mauti wa'idhan au mauidha, inatosha kabisa akifa mtu kuwa sisi tupate mawaidha. Mshairi mmoja anasema idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam ba'da dhalika annaka mahmulu, ukibeba kupeleka makaburini kaburi la jeneza la mwenzako, tambua baada ya hapo wewe ndio utabebwa. Wala tansa almauta fa innal mauta la yansaka, usisahau mauti kwa sababu mauti haukusahau wewe. Allah tabaraka wa taala kaumba vitu viwili, uhai na umauti. Katika Suratul Mulk Allah anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametakasika Mola ambaye kwake yeye au katika milki yake kuna ufalme na yeye juu ya kila kitu ni muwezi. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Mola ambaye ameumba uhai na umauti ili akujueni yupi katika nyinyi atakuwa na amali iliyokuwa nzuri, iliyokuwa sawa sawa. Ya man biduniyahu ishtaghal Yule ambaye kwa dunia yake amejishughulisha. Wa gharrahu tulul amal, yakampumbaza yeye urefu wa matarajio. Almautu yati faj'a walmautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, umauti unakuja ghafla, lakini kaburi ndio sanduku la amali zako. Wa ila huna aqulu hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.